Mbali na hayo, Wakaazi Wa Kaunti Ya Bungoma Wameunga Mkono Uamuzi Wa Rais William Ruto Wa Kuvunja Baraza La Mawaziri. Wakiongozwa Na Mwenyekiti Wa Kamati Ya KNUT Bungoma West Robert Mandila Kwenye Hafla Ya Mazishi Ya Mwalimu Mkuu Wa Shule Ya Msingi Ya Matulo, Wakaazi Hao Walisema Kuwa Baadhi Ya Mawaziri Wakiongozwa Na Waziri Wa Elimu Hawakufahamu Kazi Yao. Emmanuel Wekesa Na Taarifa Hiyo Kwa Kina.
Wakazi wa kaunti ya Bungoma wameonekana kufurahishwa na uamuzi wa Rais Ruto wa kutupilia mbali mawaziri ambao kulingana nao hawakuwa wanajua kazi zao.
Na najua pia mpatie changamoto ya kuhakikisha kwamba anapata mawaziri ambao wako na maadili mzuri, sio watu wa kujipiga kifua, sio watu kutembea na pesa ukionyesha watu na watu wako na njaa, na watu ambao pia wanajali watu wa Kenya na mahali ambapo wanatoka. So mawaziri kutupilia mbali ilikuwa jambo mzuri sana, wazo mzuri kwa rais kumpatia nafasi ingine kufikiria kabla hatujaenda mbali.
Aidha, mwenyekiti wa KNUT eneo la Bungoma West alisema kuwa waziri wa elimu hakuwa anajua kazi yake na ndiye waziri mbaya wa elimu katika historia ya Kenya. Mwenyekiti huyo alimwomba rais awape walimu waziri atakayepeleka wizara ya elimu mbele.
Rais akiteua mawaziri apatiane waziri wa elimu ambaye anafaa. The person who has been removed is the worst education minister ambaye tumepata tangu Kenya ipate uhuru. Hakujua cha kufanya, he was just there because he was rewarded akitoka hiyo jamii ya huko. So tunaomba serikali ihakikishe ya kwamba itusaidie ili itupatie waziri ambaye atapeleka mambo ya elimu mbele.
Walimuhimiza Rais Ruto kuwateua mawaziri watakaojua wanachofanya katika wizara zao na wawe wakiwakilisha sura ya Kenya.
So the president was right, na saa hizi ninajua atachagua mawaziri wake bila kuangalia msingi wa kikabila ama kisiasa ama watu ambao wanapiga tu mdomo.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.